Naitwa Mrakibu wa Zimamoto Augustino Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, tulipata mnamo tarehe 24 mwezi wa 8 2024 usiku wa kuamkia tarehe 25 majira ya saa 6 usiku kulitokea tukio la moto wa nyumba ya ndugu Emiliana Joshua, mkazi wa kijiji cha Miseke, kitongoji cha Ntamio, kata ya Manchira, wilaya ya Serengeti. Moto huo ulitokea usiku wakati wamelala. Katika nyumba yake kulikuwa na chumba kingine ambacho walilala watoto wawili na yeye alilala chumba kimoja, lakini majira hayo ya usiku aliweza kusikia sauti za kelele. Baada ya kuamka akaenda katika chumba cha hao watoto, ndipo alipoweza kukuta moto unawaka. Kwa hiyo katika jitihada za kuweza kuokoa watoto wake alianza kutoa mtoto mmoja na baadaye akaenda kufuata mtoto wa pili, lakini wakati anafuata mtoto wa pili moto huo ulikuwa umekwisha sambaa na tayari ukawa umesababisha kumuunguza yule mtoto. Na walibahatika kutambulika kwa majina yafuatayo: mmoja ambayo ilipelekea kupata madhara ya kifo ambayo ni mmoja julikana kwa jina Emiliana Bahati mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8, ambayo jinsi yake ni mwanamke, yeye alipoteza uhai. Na wa pili ambaye ni majeruhi ni Johnson Bahati mwenye umri wa miaka 3 na miezi 8, yeye alipata miunguzo lakini alikuwa ni majeruhi na alifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Serengeti. Wito wangu kwa wananchi kwamba ni vizuri kutoa taarifa kwa wakati katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba 114. Na chanzo cha moto tunaendelea kuchunguza, lakini mwanzo ilikuwa inasadikika kwamba katika nyumba hiyo, baada ya kuangalia wataalamu, kulikuwa na nyaya ambazo zinaunganishwa kwa kupitia sola. Kwa hiyo inaweza kuwa labda kulikuwa na overloading katika sehemu ya kuunganisha hizo nyaya kwa kutumia hiyo sola, inaweza kuwa imeleta labda changamoto, lakini tunaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo chenyewe kwamba ni hicho kinachosadikika kusemwa.